Nimetembelea pia eneo la kingo zile nne. Katika eneo hilo kuna dosari ndogo ambayo ningependa mkandarasi na nimeshatoa maagizo kwamba wataalamu wale 23 waliotakiwa kuwepo, ambapo leo nimetembelea sijawakuta. Nimetoa maelekezo na hapa narudia, wawepo site ifikapo tarehe 31 mwezi huu. Kwa hiyo injinia wasimamie wale wataalamu mahususi wa kujenga zile kingo nne, wako wanne hawatoshi, na kwenye mkataba tulitaka wawe 27. Kwa hiyo wote wawe site tarehe 31 mwezi huu, tena wakifika mapema vizuri. Na ndio maana nimetoa maelekezo kwa wakandarasi, kwa wataalamu na washauri wote. Mwaka huu kwenye mradi huu hakuna Krismasi, hakuna mwaka mpya, hakuna Jumamosi, Jumapili, hakuna mvua na jua kwenye mradi huu. Wataalamu wote wawepo masaa 24. Kwa hiyo hakuna Krismasi. Na nimetoa maelekezo mazuri membamba kwamba kwa wenzetu wanaotoka nje ya nchi wangependa sana kwenda kula Krismasi na familia zao. Umuhimu hapa sio kusafiri, umuhimu ni kula Krismasi na familia zenu. Waelekezeni waje huku, wawakute site, mlie Krismasi site. Hayo ndio maelekezo sanifu na hayawezi kujadilika, iwe kwa Kiingereza ama Kiswahili, hayajadiliki. Kwa hiyo wataalamu jipangeni, wenzangu wa kutoka Egypt sana, ground ameshamaliza na kwenye hatua nzuri na mitambo imeshaagizwa. Msisitizo wangu katika hili, nimemwelekeza mkandarasi na hapa narudia, ile mitambo inayotengenezwa pamoja na msimamizi waifuatilie huko huko inakotengenezwa, ili kujiridhisha kweli mitambo inatengenezwa, ili tusifike mwisho wa ujenzi tunaitaka mitambo alafu kukuta mitambo ipo ama imechelewa kufika. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO na katibu mkuu pamoja na wasimamizi, kuanzia wiki ijayo waunde timu iende ikaangalie hizo mashine, hizo turbines zinazotengenezwa huko, na waniletee taarifa nikiziona kweli zinatengenezwa. Sije ikawa kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Tunataka mradi unakamilika na mashine zipo na zinafungwa kwa wakati. Kwa hiyo
Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo ya msingi kabisa kwenye maeneo ya kurekebisha, na sisi kama wasaidizi wake, mimi nikiwa msaidizi wake mkuu, tumeyapokea maelekezo hayo na kwa niaba ya wenzangu tutayatekeleza, na kama tulivyosema ni kwa kasi, kwa ubunifu na kwa usahihi. Kasi, ubunifu na usahihi. Maelekezo hayo hayajadiliwi, hayana mjadala, ni utekelezaji. Na mimi nikiwa msaidizi wake mkubwa nitahakikisha kwamba utekelezaji basi unaanza mara moja kama alivyoelekeza, na tutahakikisha tuna miti zile deadline zilizowekwa kwa ajili ya utekelezaji huu.